Mwanantala Update.
Tumepata nafasi ya kuzungumzia maendeleo kati ya nchi zetu mbili, maendeleo ya kikanda na ya kimataifa. Tumefurahishwa na ushirikiano uliopo kati ya nchi zetu mbili kwenye nyanja za kisiasa, kiuchumi na kitamaduni. Tumeahidiana kuendeleza zaidi kwenye nyanja za biashara, madini, nishati, ufugaji, usafirishaji, ulinzi na usalama kwa manufaa ya nchi zetu na wananchi wetu. Kwa kuimarisha zaidi ushirikiano uliopo kati ya nchi zetu mbili, tumeamua ya kwamba iitishwe mkutano wa wataalamu wetu kwa lengo ya kuharakisha ushirikiano kwenye nyanja tofauti. Tumetoa maagizo kwa mawaziri wa mambo ya nje ili waitishe mkutano huo mapema uwezekanavyo. Upande wa usafiri, tumekubaliana kuimarisha miundombinu kama barabara, reli, bandari na huduma kwenye mihora ya usafirishaji kwa lengo kurahisisha mitiririko wa biashara na harakati za watu na bidhaa. Tumezungumzia ujenzi wa bandari kavu maeneo ya Kwala, Ruvu na Burundi kupewa nafasi ya kujenga. Mawaziri wanayohusika na ujenzi huyo wameombwa kukutana mapema uwezekanavyo. Tumezungumzia pia ujenzi wa reli kutoka Uvinza hadi Gitega likipitia Musongati. Tumewaomba wataalamu wetu kukamilisha utafiti wa kifedha na muundo wa kina ya reli kwa hatua zaidi. Upande wa biashara, tumeona ya kwamba uwezekano wa biashara kati ya nchi zetu mbili hazitumiwi kimalifu. Tumekubaliana kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili tuboreshe mazingira ya kibiashara kwa lengo la kukuza kiasi cha biashara kati ya hizi nchi zetu. Kwa ngazi ya kikanda, tumezungumzia maendeleo, siasa na hali ya usalama kwenye kanda la ziwa ya maziwa makuu na Afrika Mashariki. Tumeahidiana kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa lengo la kukuza na kudumisha amani na usalama kwenye kanda letu. Upande wa kimataifa, tumerudia ahadi zilizotolewa na serikali zetu za kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa ngazi ya Umoja wa Afrika AU na Umoja wa Mataifa UN kwa lengo la kuendeleza ajenda ya Afrika kuhusu maendeleo. Kwa mambo ya wakimbizi, nimefahamisha Mheshimiwa Rais kwamba wakimbizi wengi wako wanarudi nyumbani kwa sababu Burundi kuna amani, pametulia. Tumekwisha maliza uchaguzi, institution zote zipo, tuko tunafanya kazi na Burundi pametulia na tunaanza kazi ya kuendesha nchi kwa maendeleo ya raia wote.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuja Tanzania na ujumbe mkubwa sana. Na Mheshimiwa Rais amechagua Tanzania Nchi yake ya kwanza mara baada tu ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Burundi. Ameonyesha heshima kubwa, lakini hii inadhihirisha ni kwa namna gani Tanzania na Burundi ni ndugu na ni marafiki. Tumezungumza hayo ambayo ameyazungumza na mimi tumekubaliana nayo, na swala la wakimbizi, na mimi naendelea kutoa wito kwa ndugu zetu wa Burundi. Sasa Burundi pametulia, Burundi ni safi. Warundi warudi Burundi wakajenge nchi yao. Nchi imetulia na uchaguzi huu ulikuwa mzuri wa amani. Na ndiyo maana katika ripoti hata za uchumi wa Burundi sasa zimeanza kupanda juu. Na napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais hata kwa kufanikiwa kupata mkopo wa dola milioni 23 za kujenga bandari ya Burundi Bujumbura kutoka fedha za African Development Bank. Nafikiri ni hivyo. Hii ni saini nzuri. Na nitoe wito kwa jumuiya zingine ambazo zilikuwa zinasita na kuendelea kuiwekewa vikwazo Burundi. Nafikiri ni wakati mwafaka wa sasa hivi haya mambo kuyapitia na kwa sababu yanazungumzika, na hasa kwa sababu sasa Burundi kuna demokrasia ya kutosha na mambo yanaenda vizuri. Na niendelee kuwashauri Warundi waendelee kushikamana kwa umoja wao katika kujenga nchi yao ambayo ni nchi nzuri, nchi ina rutuba nzuri, ina madini ya kutosha, lakini ina amani na usalama kwa sasa hivi. Lakini pia kama alivyozungumza, tumezungumzia juu ya kushughulikia madini ya niko ambayo yako Msongati kule Burundi na sisi yako kule Kabanga, kwamba tukijoin hand kwa pamoja katika nchi mbili zitatusaidia sana katika kuhakikisha tunapata nguvu za pamoja na kuweza kutengeneza hata refinery ambayo tunaweza tukawa tuna add value kwenye niko inayotengenezwa pale.
Mwanantala Update.